Matukio ya visa vya ajali barabarani huwa mengi msimu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya kufuatia utepetevu wa baadhi ya madereva. Madereva wa magari ya uchukuzi wa umma wameombwa kuwa makini ili kuzuia ajali za kiholela. Wakizungumza wakati wa ufunguzi wa msikiti Faris mjini Garissa, viongozi wa dini wamesema ni vibaya Wakenya kupoteza maisha barabarani kwa kutojali kwa baadhi ya madereva.
Tunawaambia waumini wetu hapa Garissa, katika misikiti zote za Garissa, tunawaambia hawa, hii sasa tumeingia kwa msimu wa festive season, mwisho wa mwaka. Kawaida kila mwaka watu hawa wanasherehekea, Wakristo wanasherehekea, Waislamu pia wako na masherehe zao pia. So tunaambia watu wote wa Garissa wadumishe amani, mambo za madriver kuendesha magari polepole ili tupunguze mambo ya ajali mingi. Hivyo ndio mahubiri wote hapa Garissa wanahubiri waumini.
Mapema wiki hii, waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen aliweka bayana kuwa mwezi wa Januari hadi Novemba Wakenya 4432 walipoteza maisha barabarani, huku vifo vya wanaotembea kwa miguu vikiongezeka na kufikia 1595. Takwimu za mamlaka ya usafiri na usalama NTSA zimeonyesha kuwa madereva 403, wasafiri 793 na waendeshaji bodaboda 1190 wameaga dunia barabarani mwaka huu. Viongozi hao wa dini pia wamewataka wakazi wa Garissa kudumisha amani wakati eneo bunge la Garissa mjini linaelekea debeni Januari 5.
Watu wakae kindugu, watu ni watu mmoja. Siasa ifanyike, lakini mwishowe mmoja tu ndio atawin. Kila mtu hawezi win. So watu wadumishe amani, wadumishe amani.
Vile vile wamesema kujengwa kwa msikiti Faris ni afueni kwa wakazi wa Garissa.
Tunatarajia hii itakuwa msikiti Pioneer Mosque. Msikiti za mbele za Garissa zilikuwa zinakaa vingine vingine kidogo, zilikuwa zinakaa kienyeji yenyeji hivi, lakini hii sasa ni mwamko mpya.
Vile chairman alisema, hii misikiti sio zile misikiti zingine zilikuwa mbele yake. Hii ni modern mosque, imewekwa kila kitu, Salman Al-Farsi Mosque, na hata mkiangalia mtaweza kudhibitisha kwamba vile tunasema ni ukweli.
أموالهم وأنفسهم أعظم درجة.